Kuja kwenye ufalme ndani ya Zanzibar leo. Nimekutana na ustazi wangu mkubwa kabisa, Sheikh Malizia. Yaani ukifika Zanzibar kama hujakutana na Sheikh Malizia, wewe si Mzanzibari. Mfalme huyo hapa. Njoo Sheikh wangu, njoo mufti, njoo mufti. Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan.
Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Asante, asante.
Kwanza nafurahi una afya njema Sheikh Malizia. Yaani Mungu akuweke waliokuwa na usu wapitie mbali, tsunami wakute.
Amin.
Leo niko na Sheikh Malizia ndani ya Zanzibar.
Naam.
Huu ndio ufalme wake Sheikh Malizia. Unaona vitu vimetulia hivi. Watu fudeke mnakambaga waimba mziki. Oh, si hizi hapa kwa Sheikh Malizia. Hizi hapa ufalme umetulia. Acha ni maneno maneno. Si watu wa ibada, watu wa dua. Ndio ujue yani Mungu si bwana. Mungu kweli achague wa kumpa. Ustaz, ubarikiwe sana.
Nimefurahi kuona sana.
Nimefurahi sana.
Karibu sana.
Wito wako nimefuatwa, nimeitwa.
Najua.
Bwana Doto Magari unaitwa na Sheikh Malizia. Bwana, kwanza hii nafurahi baraka hii.
Ukikubalika ndio umekubalika.
Asante sana.
Wewe ukikubalika kwa mashehe, kwa watoto, kwa wanawake, basi ushakubalika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndio maana mama wa Kizimkazi anakupenda sana mama yetu.
Asante sana. Asante sana.
Barakallahu fik. Karibu sana.
Jamani nachukua dua nzito.
Uondoke bila dua, uondoke bila dua.
Unasikia kazi?
Uondoke kabisa.
Siondoki bila dua. Dua tu yani maisha tosha kwenye dunia. Sheikh Malizia huyu mtu ukikutana naye, shukuru Mungu jue siku umemaliza.
Asante.
Yaani nikija Dar es Salaam wiki nzima nalala, tunakoroma na utandoto.
Na inabidi ukorome.
Sipigi kelele. Unasikia kazi? Unasikia mufti hiyo baraka hii. Mufti baraka hii.
Moja, mbili.
Sadaka hii. Mungu akubariki, akupe maisha marefu. Mshahara mtu nimechukua jioni kwa Sheikh Malizia hapo. Jamaa, Mwenyezi Mungu usionekane hivyo hivyo. Jamani upendo huu watu fudenke mngeupata mgelinga. Angalia ufalme kwa Sheikh Malizia, tunajidai watu wa ibada. Ndio ujue Waislamu tuna hela. Tuacheni kabisa kwenye dua zetu. Si watu wa Mungu dua tu. Tumebarikiwa namna hii. Kwanza kutana Sheikh Malizia jua kabisa unamendeza. Yaani kama ulikuwa na miaka 100 kuishi 200, tayari umepata ibada tosha.
Na kuna samaki huko kidogo.
Sheikh, unasikia kazi?
Nikupeleke kwenye samaki kidogo.
Unasikia kazi? Mtu muhimu huyu. Wao wasomi hai. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Mmoja wako angeona na njaa hizi. Sikia wadudu wanalia, wadudu wa baraka hao. Niko kwa Sheikh Malizia kwenye ufalme wake ndani ya Zanzibar. Mama Samia mitano tena, Dr.
Mitano tena.
Hussein Mwinyi mitano tena.
Mitano tena.
Huu ndio ufalme wa Sheikh Malizia jamani. Unaona ufalme huu? Bata mzinga, sungura, nini, kanga. Unaona huu ndio ufalme wa Sheikh Malizia.
Na kibanda chetu cha nyasi cha asili.
Lakini bado tena tarasa asili. Sheikh Malizia kanileta kwenye ufalme. Samaki wako wapi?
Wapo utaona huko.
Kwani unanipenda Sheikh Malizia? Unanionyesha ufalme wako baba.
Wanarudi picha ndio unaona huko.
Unaona? Kweli Sheikh Malizia unaishi kifalme. Jamani unaona mambo ya Zanzibar? Zanzibar imejengeka, wawekezaji mje. Angalia Sheikh Malizia. Unaweza ukasema anaishi Dubai, kumbe uko Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi. Ndio ujue watu wanawekeza, wanajenga baraka kama hivi, tunafuga samaki. Mtu fudenke ukija hapo usiku unaweza kukwambia tuko Uingereza au tuko Dubai. Mungu akubariki sana Sheikh Malizia.
Asante, barakallahu fik.
Kwanza upendo ulionipa nashukuru.
Tuko pamoja sana.
Nashukuru sana.
Tunakukubali miaka mingi.
Asante.
Miaka 100 kwa historia yako.
Asante. Mnisimamie nipate baraka. Nyie ndo mnajua maisha yangu Sheikh Malizia.
Kuna dua nzito zinaitwa Hizbun Nasr ala al-A'dai, yani mlango wa kunusuriwa na maadui.
Sawa sawa. Asante.
Kazi unayofanya na maadui milioni wanaitamani.
Wanaitamani.
Kwa maana hiyo kipaji alichokupa Mungu kitumie vizuri ili maisha yende na wengine wafaidike kupitia wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Usikubali uwe peke yako. Mungu hapendi mtu awe kila kitu afanye peke yake.
Sawa sawa. Unasikia neno la Sheikh, yani kwenye maisha nisikubali niwe peke yangu, naye mtu ana kipaji kama mimi tuwe wengi. Unasikia dua la ukweli, lakini mtu mwingine anakuambia uwe peke yako. Mungu hataki hivyo. Sheikh, asante.
Karibu ofisini kwangu kwanza.
Bado sijamaliza mizunguko. Niko na Sheikh Malizia. Angalieni ufalme huo watu fudenke. Angalieni ufalme huo. Alafu unajua wewe mimi tajiri, gari moja ukikaa juu ghorofa tatu unapiga kelele. Hebu acheni jamani. Kwa Sheikh Malizia jamani, red carpet. Huu ni uwani tu, red carpet. Hii jamani, usiseme Dubai, tuko Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi, huku mji umejengeka jamani.
Karibu sana.
Naona napewa baraka ofisini kwa Sheikh Malizia. Bismillah. Ngoja nivue viatu vyangu. Kwa Sheikh lazima uvue viatu. Kwa Sheikh lazima uvue viatu baraka.
Karibu.
Asante.
Karibu sana, kiti hicho hapo. Unaweza ukakaa ukajifanyia kahawa hapo. Dr. Hussein Mwinyi katawala huko.
Bwana kweli, mmeamini?
Nyumbani humu humu.
Umu.
Kaja humu humu huyo hapo.
Haya, mmeamini? Rais wetu huyu hapo Dr. Hussein Mwinyi yuko na Sheikh Malizia, anawapa dua. Mmeamini? Mmeamini kani kuna mtu muhimu na Sheikh kanipa nafasi kaa Doto.
Na makamu wa pili wa rais huyo.
Haya, naona Sheikh Malizia kuna makamu wa pili wa rais.
Unaona tulia. Shehe malizie. Ah, shehe. Sina la kusema. Mungu akuweke sana, akupe maisha marefu.
Asante sana. Barakallahu fik, barakallah.
Kwanza umenipa heshima kubwa.
Barakallah washesi.
Umenipa heshima kubwa. Kaa shehe hapo.
Kaa kaa kaa.
Kaa bwana ufalme wako bwana.
Kaa kaa kaa, mimi nitakaa. Kwa heshima yangu, kaa.
Ah, jamaa.
Pana vitabu vya dini hapo. Wewe ukikaa unapata baraka. Hapa unaondoka umesafishika.
Kweli.
Hapa hizo Hizbun Nasr zinakuwa sawa sawa, na kuna kitu kinaitwa Uridul Latif na kuna kitu kinaitwa Hizbul Bahari. Hiyo ungekupiga kama mtu anakuchezea, basi hatuweza tena kukuchezea, atakuheshimu.
Ndio unipe shehe.
Basi hiyo unapata inaitwa Allahumma ya Allahu ya Aliyu ya Adhim ya Halim anta rabbuna wa ilmuka hasbuna.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo wewe una vyako, lakini hapo unapikwa, ukiondoka Doto unakuwa mwingine inshallah, na utafika mbali.
Ah. Na.
Mimi utabiri wangu siku nyingi nawaambia ndugu zangu, yule kijana toka mwanzo sema atafika mbali sana na Mungu atamfungulia sana.
Inshallah sana amina. Amina shehe malizia.
Unapambana wewe na vijana wenzako, lakini nimependa staili yako.
Amina.
Mungu atakusaidia, atakujalia kheri, na unaipenda nchi yako, yaani mzalendo wa kweli.
Amina shehe malizia. Amina shehe malizia. Umeona mwana
Kuna watu wana act uzalendo na kuna watu wazalendo wa kweli.
umeongea neno la muhimu kweli shehe malizia. Mimi niko kwenye damu na mimi nimeanza mwenye uzalendo wangu.
Yeah. Alhamdulillah.
Lakini kuna watu baada ya kutuona sisi nao wanaiga.
Kipaji kipaji.
Umeona? Inshallah sana kwa dua zako. Umesikia kazi? Wenye mji wao wao ndani ya Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi. Yaani mimi ni mzalendo wa kweli. Nimeanza kuhamasisha ndio wengine mkafata. Lakini si tuko kimya. Lakini nyie leo mnataka kutupiga teki, kujifanya mna Mungu wewe. Shehe malizia, nipe dua ni furahi nipate ulinzi wako.
Allahumma iftah lana futuha al-arifin, futuha al-anbiya'i wash-shuhada'i wal-mursalin.
Amin. Amin.
Allahumma anfa'na bimahabbatihim wa amdadna bimadadihim wa as'adna bisa'dihim wa'tuf alayna qalba ustadhina wa kafata mashayikhna وانشرنا في زمرتهم وتحت لوائهم في الدنيا والآخرة.
Amin. Amin. Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، لا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ah, shehe, nashukuru sana.
Asante sana.
Ibada hii kubwa sana. Wengine wanakuja kwa kuomba hii.
Asante sana.
Tena wanaweka booking.
Sana. Wanatoka Marekani kila mimi naenda, juzi nilikuwa San Francisco.
Juzi ulikuwa San Francisco,
Nilikuwa pale California.
California,
Nimekaa nimezunguka mwezi mzima, nilikuwa Atlanta, Georgia.
Atlanta, Georgia. Umezunguka mwezi mzima.
Nimemaliza pale, nimeenda zangu Washington Seattle, nimekuja Washington DC, nimemaliza Delaware kwa huyu Joe Biden nyumbani kwao.
Kote huko
Kwa dua tu.
dua.
Kazi yangu ni dua tu.
Ah, nasikia jamani.
Na nimeanza kufanya dua na umri wa miaka 6 bila kusoma popote.
Miaka 6.
Sijaenda madrasa mpaka leo.
Nimekutana na wenyewe watu wa Mungu, Mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasomi hai ile naipenda sasa mimi sikusoma.
Wasomi hai. Unaona? Shehe wangu ananiambia kusoma. Kaanza kusoma dua na miaka 6, hajasoma chuo chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nyie nichezeeni. Umeona ninavyopendwa? Yaani fursa hii mtu mwingine unaingia kwa hela nyingi, unamwambia shehe tunagawana nusu utajiri, nipe dua hiyo ulompa Doto Magari. Lakini mimi nimepewa bure. Acheni na maokoto juu, nimechukua milioni 2 ndogo.
Na maokoto kapewa.
Saa hizi jua la saa 10 Zanzibar. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Narudia tena dua hiyo, unakuja kwa apartment na unalipia. Unamwambia shehe tugane nusu utajiri, nipe dua ya Doto Magari. Hiyo uingiwi na mtu yoyote, atoingia anazulika yeye.
Issa Tambuu inabidi aje kwenye dua.
Haya Isa, nakukutanisha na watu wakubwa. Baadaye unaanza kusema wewe unanifunza mimi maisha. Unaona? Shehe anakukubali, anakupenda, uje huku Zanzibar. Watu muhimu hao wanakupenda kwa sababu na wewe mtu wa ibada. Nakukutanisha kwa mtu mwingine mkubwa huyu Isa. Leo kesho tena usije ukanizunguka. Haya. Shehe anajenga jenga na maujenzi na vitu vingi, na wewe tunakujua msimamizi. Wewe Isa si tajiri, wewe ni msimamizi. Kwa hiyo nakupa laini kwa shehe. Wewe unasimamia simamia. Baadaye tena unatugeuka. Maana mimi sijajuaga yupo watajiri, wewe ni msimamizi wa ujenzi, majengo huko Tegeta Nyuki. Shehe naye mkorofi, nipe ibada yangu. Shehe anapenda kutuchokoza. Wewe Isa hujafikia utajiri, unaona huko wafalme. Kwa hiyo nitakukutanisha na watu wazito wakupe nini wenyewe connection, huo unasimamia ujenzi. Kwa sababu wewe bado ni msimamizi. Na akaniambia yule msimamizi wako kwenye mitandao yupo, ni mwaminifu.
Asante sana.
Shehe, Mungu akuweke akupe maisha marefu, dua langu hilo tu.
Barakallahu fik. Amin. Amin. Asante sana, asante. Karibu Zanzibar.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Nimefurahi sana.
Nimefurahi shehe. Kwanza umeniheshimisha, wamenifuata kule hotelini Doto unaitwa, nikasema hata lazima niende.
Wallahi. Kabisa. Umeingia na mguu mzuri. Maana kuingia tu upate dua kwanza.
Mguu mzuri.
Alafu utabahar katika nchi yako.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Amne.
Amne njoo baraka hii.
Mtoto wangu, njoo mwana, njoo.
Ah.